Kwingineko, wakazi sehemu ya Kinangop katika kaunti ya Nyandarua wametamaushwa na tukio la barobaro mmoja wa miaka 25 katika kijiji cha Gitiri karibu na kituo cha biashara cha Injinia kumuua babake mwenye umri wa miaka 65. Tukio hilo la kijana huyo ambaye alikuwa akihudumu kifungo gerezani alimjeruhi nduguye wa kiume aliyekuwa akimwokoa babake wakati wa shambulizi hilo. Kizaazaa kilishuhudiwa baada ya uhalifu huo wakati kijana huyo alipojificha kwenye dari akiwa na silaha, hali iliyowalazimu polisi kurusha vitoa machozi na hatimaye kumkamata. Kulingana na majirani, walivutiwa na sauti za kuomba msaada kutoka kwa boma lao, na walipofika walimwona ndugu yake akiwa amejeruhiwa. Walidai kuwa kijana huyo anatumia mihadarati na aliwahi kumshambulia mamake na kufungwa miezi 6.
Alafu tukifika hapa tukakutana na kijana yake mmoja hapa tayari ameshadugwa, tumekutana kwa gate. Tukifika karibu na yeye akaaguka.
Alijifungia kwa nyumba na hata wakati amejifungia kwa nyumba amejaribu kutolewa nje akakataa. Sasa kumerushwa tia ngazi huko, amekataa bado, mpaka unaona nyumba imebomolewa mabati.
Tume ya maadili na kupambana